Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka Watanzania kuendeleza amani na umoja uliopo nchini bila kujali itikadi za kidini ili kudumisha mshikamano uliopo nchini. Sheikh Zuberi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu wa 1438 Hijiria, ambao pamoja na mambo mengine amesema ili taifa lolote duniani liendelee kukuza maendeleo ya uchumi wake lazima suala la amani na umoja lidumishwe. Mwandishi wetu Egidius Audax ameandaa taarifa ifuatayo inayosomwa kwako na Swaumu Mavura.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamejitokeza kwa wingi kushiriki maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ikiwa ni kumbukumbu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka mji wa Maka kwenda Madina. Mgeni rasmi hapa ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ambaye anatumia maadhimisho haya kusisitiza umuhimu wa kuendelea kudumisha amani na umoja uliopo nchini.
Sisi tutakiwa leo tutengeneze umoja, tutengeneze mshikamano, tuangalie mambo muhimu ya kufanya, kujenga mashule, kujenga vyuo vikuu, kufundisha watoto wetu, kuwapa wao vijana wetu ma scholarship.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum naye akawa na neno kwa waumini hawa.
Hili tunalolisherehekea ni jambo ambalo linalofaa, na sisi Waislamu ndio identity yetu, ndio utambulisho wetu. Tuna mwaka wetu 1438 Hijiria, tuutangaze, tuujue, tuutumie katika maisha yetu.
Miongoni mwa waumini waliohudhuria maadhimisho haya ni Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Yeye akatumia nafasi hii kuliombea taifa amani na utulivu.
Mwenyezi Mungu sote atupe umri mrefu, atupe akili nzuri, atupe mafahamiano, atupe baraka, atuwache kubaguana.
Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.